Kwanza niwaulize wanakaliwa kabla sijatoa langu, kila siku nawauliza, je, shekhe wetu Ali bado mnampenda au hamumpendi? Kwa hiyo hata mimi napinga kabisa, nasema kitendo mkoa walichotufanyia na shaka nacho ndani yake. Narudia tena, hebu tuinue mikono wanayempenda Shekhe Ali. Takbir! Basi sisi tunapambana na mkoa, si kwa ugomvi.
Hebu anayesema Amiri Ali aendelee kuwa anapika mkono juu kwa ajili ya Allah. Takbir! Takbir! Takbir!
Lakini ndugu zangu, mimi nikuhakikishieni kabisa hapa hamna kitu. Sisi tuwe imara na sisi shekhe wetu ni Amiri Ali yule yule, ndugu zangu na wangu.
Ilitakiwa waje hapa waonyeshe nini sheria, kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasemaje kwa mvaa gunia, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinasemaje kwa mvaa gunia.
Na tuondoe hii aibu. Kila siku leo Waislamu ndio wanagombana wao kwa wao, mbona wale wengine hatusikii wanagombana? Haya ya mume kile yeyote ambaye anayeona kwamba leo kiwanjani wanagombana, kesho markazi wanagombana, leo au kesho kutwa BAKWATA wanagombana. Haya ni mabaya kabisa.
Lengo ilikuwa ni kuangalia mtazamo kwamba tunafanyaje, kama kuna haki ya kumsimamisha shekhe bila sisi tuliomchagua tunaridhika au haturidhiki.
Mimi ndugu yangu najua kwamba peponi hawaingii kwa ajili ya BAKWATA. Sawa ndugu zangu? Mtu ataingia peponi kwa sababu ya kusali, kufunga na kutenda yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu.
Takbir!
Msikiti huu ulijengwa na nani? Alibai. Uongo jamani? Eh? Aliyeurembesha mpaka ukanoga namna ni nani? Sasa kwa nini tumchukie tena huyu mtu?
Takbir!
Anasema kwa watu.
Leo tunasali kwenye malumalu, masuria mazuri, tunapigwa na viyoyozi, madirisha kama unavyoyaona yametolewa yale ya kizamani, yameingizwa ya kisasa. Yana gharama hayo, usilione hivyo. Zote hizi ni juhudi za Amiri Ali. Leo unakuja unasema eti kavaa gunia toka. We, umepata wapi?
Walillahi junudu samawati.